Sawazishia Yanga,
Ameisawazishia Yanga, amepiga ile diving header ya kuokoa mpira, lakini kinyume, ikawa ni kinyume, kaujaza mpira ndani ya wavu na
ndio faulu ambayo ilitokea
naipenda kusababisha bao. Unaona jinsi ambavyo alikwenda ule mpira alivyogonga
kwa namna alivyoruka ile heda.
kwa diving header ile, kichwa cha kudive kile cha
Bahati mbaya tu kajifunga yeye, lakini ilikuwa goli zuri kweli.
nzuri, kama angekuwa anafanya
Tafuta tena Idi Kipagwile, Idi jaza ndani kule, nafasi ile, Shabani Idi Chilunda, Shabani Idi Chilunda anaiandikia Azam goli la pili na anazidi kuisiliba Azam kwenye nafasi ya pili, japo dakika 90 hazijamalizika.
anafunga bao zuri, anapiga ile bicycle kick, mkasi ule, wengine wanasema vijana mtaani, unajaa ndani ya wavu wa Yanga. Unaona jinsi ambavyo ile bicycle kick inaweza likawa ni bao la ligi ile. Moja ya bao zuri tunashuhudia katika mechi ya mwisho ya msimu, bicycle kick inakwenda kuja ndani ya wavu wa Yanga.
Magoli kama haya huwa anafunga Ronaldo, Gareth Bale, ndio magoli yao haya. Kwenye VPLC mara nyingi unaweza kuona hivi.
Kwa kweli limeleta thamani ya mchezo na jinsi ambavyo ilivyo. Kwa kweli ni mchezo unaona kabisa wa ushindani, maanake mechi hii ya leo ya Yanga na Azam ni kama fainali.
Chelewi kujitangulizia mwenyewe. Idi. Haya, Yaya Zaid jaza ndani kule, Yaya, nafasi ile kwa goli la tatu. Goli la tatu. Hatimaye mara baada ya maneno mengi ya miaka mingi kwamba Salum Abubakar Sure Boy huwa hawafungi Yanga, leo kafunga.